Hii toto yetu baba yake alikufa.
Unaingilia katikati yao, unataka kurudi pande ule, unataka kuoa huyu mama.
Ulimwambia huyu toto yetu baba yake alikufa.
Nani?
Vile uliniambia.
Na si watu Watu wa wanakufa.
Mimi ni wa kuolewa kama wewe.
Na hii imefufuka leo.
Kama amefufuka.
Hiyo ni habari basi.
Hiyo ni habari, hata mpelekeni kwa Citizen.
Hiyo sasa ni news.
Usijaribu.
Hebu Ah, hebu tulia.
Usijaribu.
Wewe, just because of you people, you guys.
Mtu namna hiyo na unataka
Just because of Wewe.
Unasema nani? Nani?
Bwana nitalipa msichana. I promise you.
Hebu tulia. Tulia.
I promise you.
Unajua
Nini mbaya?
Mimi ndio umenishika.
Sikiza.
Si ndio wewe unadharau watu yangu, unaharibu haribu miji yangu imeharibika sababu ya wewe.
Sawa. Mimi ndio
Nikiwachia wewe huyu utachukua na hii toto yako.
Mimi ndio umenishika.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea kufuatilia story ya Kimberly. That is why we are here. Na daktari alikuwa amesema Baba Kimberly afike ndio akaweze kujadili ndio maswali ambayo Baba Gavin alikuwa nayo aweze kuuliza Baba Kimberly, na tumemwona hapa alikuwa amezima simu and, na luckily we are having Mama Kimberly here na amefika, alikuwa na shughuli lakini naona amejitahidi amefika hapa hivi. So before you continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Habari baba, nitakuita Baba Kimberly ama Baba Gavin? Baba Kimberly ni aje?
Baba Kimberly mzuri sana.
Uko sawa kabisa?
Kabisa. Mwisho nimetoka hapa na nashukuru nimewin tenda ya kufagia bahari huko ng'ambo.
Kufagia tena?
Bahari, yes. Ndio unaona sasa nimekuja hata sijui nimefika hapa aje.
Ah, so ni sawa tu.
Mmefagia pesa ya mama yangu.
Ni sawa. Mama Kimberly, habari?
Mzuri sana.
So at least naona umefika, umejaribu, umefika hapa hivi.
Nimefika, at least I'm happy kwa sababu vitu zetu zinaanza kurudi.
Okay.
Kimberly, mambo? Mambo.
Kwa heshima ya kukua mzazi.
Mama Kimberly, mambo. Wacha nikwambie hiyo tenda nimewin. Sasa do ndio hiyo. Kufagia bahari.
Kwani bahari siku hizi zinafagiwa?
The same way you swept my mother's money, now you're here talking of kufagia bahari.
So
Unafagia bahari siku hizi.
Heshimu mzee.
Sawa, Sawa.
Gavin, wachana na mimi please.
So kitu yenye imetuleta hapa, mzae, mbona kwanza ulizima simu yako?
Si sasa unajua nikiwa pale huko na already nilikuwa nafagia bahari na Mungu anipata.
So uko juu ulikuwa huko?
Niko huko.
Bahari.
Na hiyo tenda ya kufagia bahari unajua kuna dhoruba, unajua dhoruba? Ama turbulences hizo vitu wanasemaga. Sasa ungeweza nipata. Hata saa hii sijui nimefika, sijui nimefika hapa aje sasa.
So ulipata huko ng'ambo na umefika aje hapa within 1 hour?
Ndio hata mimi hiyo swali hata mimi najibu.
Nakwambia huyu mzee, let me tell you there, just from the beginning. Huyu mzee initially he was a good man and up to now. Na huyu mzee up to now he's a good man.
And remember,
So the intention of Kimberly and whoever, labda niseme tu Jay wewe.
Mimi sina
Let me tell you, your intention. Wacha sasa venye mzee amekuja hivi naende kwa heshima mama.
Sasa wewe kijana ulishaoneshwa na mama huyu ndio mzee wako, kwa maana mimi nasikia unamtetea sana sana sana, kama ulikuwa unajua.
Umemtetea sana.
Kweli.
Umemtetea sana. I don't know why you're talking like that.
Kwa maana huyu mzee tumekaa naye na hata siku moja ananiambia kama huyu anaita kama mtoto yake.
So mlikuwa
Anasemaga tu rafiki ya msichana yake. Na hajasema siku yoyote ni mtoto yake.
Nini imeharibika sasa?
Hakuna maneno imesikika hapa.
Nini imesikika?
Lakini sasa unajua mimi swali ni ulienda kuona boma ya kina Gavin. Wewe mwenyewe ulikuwa unajua Gavin ni mtoto wako.
Ndio.
Uliruhusu aje watoto wako waoane? Ndio.
Unajua sasa vile huyu mzee sasa anaongea. Unajua je, mimi unajua mimi ni msamaria mwema, mimi ni philanthropist, unajua. Sasa nikitembea kwa hizi mlango mkubwa, mlango ndogo, hizo hizo hizo. Sasa yeye anataka kuniwekelea ati mimi ndo nimefanya kitu mbaya. Unaona hii ni kuenea mtu.
Wewe ukuwa unajua unafanya kitu mbaya. You know, I don't like the way you are reasoning. Kwa sababu you knew that Kimberly and Gavin are brothers and sisters. They cannot marry one another. They are both your Son and your daughter. Na bado unakuja, yani bado unataka tu unataka utupore pesa both sides. Gavin apore na wewe pia upore.
Kati ya nyinyi na mimi nani ako na pesa?
Mlikuwa mnapeana
kabisa.
Nani ako na pesa kati ya nyinyi na mimi?
Kabisa.
Lakini Sasa mzee unajua
uko na madharau. uko na madharau. Na madharau yako inafika mwisho.
Inafika na sasa ndio nimewin tena. Inafika mwisho wapi? Mimi ukinilaani, unajua hizo
tunasikisha hapa ni mbaya rafiki yangu.
Wacha iwe mbaya, wacha iwe mbaya tu.
Mbaya. Kwa maana kumbe wewe karibu kuninyang'anya, unaanza kuninyang'anya watoto, umekaribu kunyang'anya hata bibi.
Mimi si ni Msamaria mwema, sasa niwache nini sasa? Kama huko umenina mimi ni Msamaria mwema.
Anakunyang'anya
Kwani kuna mahali nimeambiwa nichukue nini
yote? Kuna madharau mzae. Hebu sikia venye
utachukua yote.
Hata wewe hata wewe
anaongea na anaenda kunyang'anywa watoto.
Hata unaenda kutembea naye, bado unieleshi.
hata uliona Uliona nikitembea na yeye, wewe uliona?
Maneno imerudi kutoka sokoni. Mlionekana.
Basi unataka sasa tutembee na yeye.
Mlikuwa natembea Ndio nataka kuwa mwisho.
na wewe pamoja. Nitawachukua wote basi.
Utachukua wote.
Kama hizi vile ndio mlikuwa mmeniita hapa.
Umevunja maneno mingi sana hapo wewe jichunga.
Unachukua nani?
Haya, wacha
umejichunge.
Huwezi chukua wote. Sisi hakuna mahali tunapelekana.
Kwanza sasa ndio kunoma, vile nimekuja ni kunoma.
Na mwezi kuita ule mganga tueleze vile alikuwa ananieleza. Kwa maana huyu naona imeshidi.
Unajua yule si mganga ni daktari.
Daktari. Naenda kuja chukua huyu. Sasa unajua ni mbaya sana.
Huyu mama kabisa na huyu mzee.
anachukua mama Na anajua ni mtoto yake.
Madhara inatokea.
Na anajua ni huyu pia mtoto yake. Na anachanganyisha hapa pamoja.
Mimi nimemdharau kweli. Umesikia nikiongea nini?
Wewe usikii vibaya hata ukisimama kando ya huo mzee.
Ulikuwa unataka nisimame wapi, nyuma yako?
Ni aibu.
Aibu gani?
Aibu.
Wewe mbona umesimama karibu na yeye? Mbona ukuja kusimama karibu na mimi?
Huyu pia wewe umezaa. Huyu.
Huyu ni msichana wangu huyu.
Huyu.
No. Wait.
Jay. Vile nimegharamia huyu msichana wangu sio umenini.
Huyu umezaa na yeye unasema.
Na kwani mimi ni investigator nijue? Nijue nani amezaa yeye?
Oh, wewe hujui.
So haujui.
Basi hapo kama hujui itakuwa furaha.
Wacha nikwambie.
Hiyo ndio nilikuwa nataka useme ni yako.
This man is not reasoning Imagine I'm
Kama hujui hiyo ni sawa.
From today onwards, usiwahi consider Kimberly kama mtoto wako.
standing here. Yes.
She's no longer your daughter.
Yes.
I'll consider my daughter.
She's no longer your daughter.
Siwezi toa yeye katika kitabu changu cha uzima kama baadhi ya watoto wangu.
Hiyo.
Unasikia?
Let me tell you something.
Kama nyinyi mtaamua kujiondoa, jiondoeni, lakini mimi si mtoto.
Baada anaitwa Baba.
Baba Gavin.
Baba Gavin.
So huyu si baba yako tena?
Ndio nauliza yeye mbona anasema Baba Gavin? Okay.
Jay.
Sawa, Baba
Can I tell you something? Do you know nimesimama hapa, niko katikati ya wazazi. I'm really trying to be a child. Nimetulia, waongee, wabishane, wamalize.
Hata mimi.
And you remain
This man over here, he's not reasoning like a parent. I'm really trying kujileta side yako, nione vile una reason. At least say sorry to this man because of what you've done.
Sorry to who?
Mko hapa mnabishana na yeye. This man has been quiet all the time.
Na kama nilimsaidia kwa njia zingine, wewe jukumu yenye nimemsaidia wewe unaweza msaidia wewe kama mtoto wangu.
Ulimzalia,
Ulimsaidia nini?
Si amesema nimekuwa nikimsaidia. Sasa yeye aseme.
Mimi ile usaidizi umenisaidia, umenipatia msichana yako ikae na kijana yangu.
Aniambie congratulations.
Hiyo ndio asante nilifanya. Lakini maneno yanakuja kutokea baadaye, imeleta hasira sana. Na hata mimi sitaki ukuje kwa miji yangu tena.
Hizo ni details.
Toka leo.
Hizo ni details, nitakuja. Si nimekuwa nikiwainua hivi.
You see the way you are speaking, alafu unasema ati Kimberly is my daughter.
Mtaona ile
Kimberly will remain my daughter.
Yes.
Hiyo ni yako na watu huko.
Until nitahama.
Kimberly is not going to remain your daughter, my dear.
I'm not being your daughter anymore because if
Isikuwe ni watu wanatengana.
Okay, kidogo tu.
Wewe kama mzazi unaongea hivyo mbele yangu.
Kidogo tu. Niko na swali na baba.
Kama huyu mwanamke, huyu ni bwana yake na huyu pia ni bwana yake. Kwani wewe ni mwanaume? Unaolewa na wanaume wawili?
Mwanaume ndiye anawanga wangapi?
Sasa wewe
You see the way she's
Nimekuuliza, mwanaume anawanga wangapi?
You are comfortable.
Anaweza kwa hata most comfortable, hata kupitisha kiasi.
Mnaishi wapi?
Kwa sababu hivyo vile mnataka kuleta maneno, sijui vile itakuwa. Kwa sababu kila siku nawaambia, sio wote, ni wengi wanaolewa na watoto na si haikumaanisha tukuolewa.
Nani alimsaidia yeye?
So
my mother
Sema unasikia uchungu kwa sababu Na ni nini nakuasha?
mimi sisikii uchungu.
Nini nakuasha?
Na pilipili yenye wewe hujakula wewe mwenyewe.
Nakuashia nini?
Hujakula.
Kwani pilipili yenye hajakula ni gani?
Na mbona anasema mimi sikusomesha huyu ndio wakule vile wanakaa huyu.
Sasa wewe Ulikuwa na nini ya kusomesha?
Kuna vitu zingine nimekuwa nikimtumia kisiri bila hata kukuambia.
Unajua wewe hujajigundua na hivi karibuni utajigundua. Utajua una chochote.
Hii kitu haikufai ifike.
Hizo ni bahati,
Unajua umesema Sasa mimi sikuanza.
this case bwana venye mlianza bwana. Acha mchezo bwana. You people should be solving this case. I fight tulete vita kila wakati hapa.
Huyu anajiita baba yako ndiye anaharibu hii maneno.
Mimi sasa naharibu
aje? Amechanganyiza nyinyi mpaka hivi hivi mpaka sasa hii maneno yanatokea. Huyu ni dada yako na umeoa.
Basi na wewe Wewe mahali hapa tuko.
hiyo na najua ni makosa. Yes.
Wewe mahali
na nani ameleta hii?
Hiyo ni makosa.
Si ni huyu.
At least he should say sorry because dad, you approved this marriage. Ulikuwa unataka Gavin anioe and you knew very well he is your son, I am your daughter. Si ndio?
I knew. Unasema ati I knew very well.
Yani you're here talking to him vibaya na ni wewe umefanya makosa.
Na hata nimestuka sana.
Tell him sorry. Unamwambia vile you can take all of them.
Aliniambia wewe una baba.
Niambie hiyo sorry.
Na kutoka leo mimi nasikia ati baba yako iko kweli.
Imagine this man ameishi akijua
dad, wacha nikuulize. Pia hiyo muda yote umekaa ukikaa unakaa tu unajifanya babangu. Ulikuwa na okay, ulikuwa na furaha ni sawa. Lakini umekaa mnajua wewe na mom mnajua mimi si mtoto wako. Sawa? Na wote wako na makosa. Ingekuwa kwa by the way Jay, mimi ndo nisali kwa hata mkali hapo ndani. Why? Because huyu amenificha, huyu amenificha, wote wamenijua, wamejua.
Nimekuficha na mimi niko responsible.
Gavin, naomba hivi.
I want to reason with Gavin like a sibling. Gavin, you're saying I am your sister, right?
You are very responsible.
Your dad here amekulea, si ndio? Amejua vizuri wewe si mtoto wake, amekusomesha, amekulisha that whole time.
Na hata ng'ombe nimetoa nimepatia baba ya bibi yako.
Why are you here saying that yeye ako na makosa for not telling you that he's not your real father? Well, he knew that your dad alikuwa amekufa.
Na sasa si wangeniambia
ungekuwa heartbroken, Gavin.
Kazi ya
mama alikuwa heartbroken kitambo.
He gave you a home. He gave you a home. He played the role of a father to you when this man decided to be eating my mom's money.
Kwa sasa kama mimi nilikuwa well wishers, si mimi naangalia pande hii na napeleka pande hii.
You're here calling yourself a well wisher.
Kidogo tu. Naomba tu niulize baba sasa sijui Baba Kimberly. Nikuulize, so ulikuwa unapeana usaidizi huku na huko. So ulipeana Gavin huko side nyingine, ukapeana Kimberly hii side nyingine, ndio wakuje kukutana hapa katikati.
Kutanisha pamoja.
Je, unapiganisha?
Unaona ile roho yangu kama Msamaria mwema, si ndio? Si huyu si ni bibi yangu mwenye tunafanyaga na yeye na biashara.
Mimi sio bibi yako.
Hapana, huyu mzee ni mbaya.
Mimi sio bibi yako.
Huyu mzee
mimi kama ni mbaya, wakati nilikuwa naharibu nyumba yako ulikuwa uko wapi? Ndio nilikuja nikusaidie.
Hii ukubali ni mtoto yako na watu wanasema unasema ni mtoto yako.
Mtu mwenye ako na shida sana ni huyu.
Kwa hivyo
ni huyu bibi yako.
Nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimefanya nini? Wewe pia
ulimwambia mtoto yetu baba yake alikufa.
Unaingilia katikati yao, unataka kurudi pande ule, unataka kuoa huyu mama.
Baba yake alikufa.
Nani?
Vile uliniambia.
Na si watu Watu wa wanakufa.
mimi ni wa kuolewa kama wewe.
Na hii imefufuka leo.
Kama amefufuka.
Hiyo ni habari basi.
Hiyo ni habari, hata mpelekeni kwa Citizen watangaze.
Wewe ungekataa. Wewe ungekataa hii.
Amefufuka leo.
The three of you. Sina shughuli yoyote na nyinyi.
Hata si hatuna shughuli na wewe. Kila mtu ako kwake.
Your father is also very responsible.
Responsible for what?
Na wewe kama wanakuonea hivyo. Mimi ni philanthropist. Mimi nitawachukua, mimi nitakaa na nyinyi. Mimi sijali. Mimi nimebarikiwa. Sasa hii nimewin tena ya kufagia bahari.
Umebarikiwa na nini? Nilikupata ukiwa aje? Umebarikiwa
Na hii bahari unaongelelea.
Nilikuwa nakutoa shule, ulikuwa aje? Ulikuwa unajua hata kushuka nywele.
Shule gani?
Hey.
Ulitoa shule gani? Look at yourself.
Unasikia sasa na unapinga na wanasema ulitolewa shule.
Kwanza huyu Kimberly tukipata si tulikuwa na njaa ama hiyo njaa ya ajabu umesahau. Umesahau.
Sasa tunataka tujue ukweli.
Nilipata na pesa zangu.
Tunataka uamuzi.
Nikakuosha.
Kati yangu na huyu na huyu.
Huyu bibi yako
Huyu atujieleze kati yangu na huyu nani bwana yake.
Sawa.
Mzee si wewe ndio ni bwana.
Hebu tulia, tulia
Kila mara na mimi nasikia watu wanasema huku na huku, huyo anatembea na yeye.
Mimi sina
Kwani nikuulize?
Na kutembea iko na shida.
Hebu ngoja niulize.
Kutembea iko na shida.
Panda magorofa, mnapanda panda, mnatafuta nini kwa magorofa?
Wacha ghorofa, Tutapanda hata meli.
Usitembee na bibi ya mtu.
Nataka kuuliza huyu mzee kitu moja.
Sawa.
Hata ukitembea tu hivi kwa barabara, hata tuseme tunatembea.
kwa barabara.
Kwani watu wanatembeanga kwa nyumba ama kwa barabara?
Nairobi, kila ghorofa muko.
Ukitembea hata usalimiane tu na mtu, huyo ni bibi yake.
Ati kila ghorofa tunapanda.
Hai.
Okay, hivyo niulize.
Nije watu wananichekesha sana. Huyu mwanamke anakataa na anajua vizuri vitu wamefanya. Na unakataa hadi unajam vibaya sana.
Ulikuwa unataka niseme ndio isikike.
Sasa okay, mzee, mama anakuuliza hivi ndio mama anakuanga nyumbani?
Hii ndio mimi sina bibi.
Hauna bibi?
Hana bibi.
Hauna bibi.
Bwana yako ni mfagia bahari.
Huyu ndio tumekaa naye vile unaona hivi.
Bwana yake ndo huyu mfagia bahari.
Angalia.
Mfagia bahari bibi yako ndio huyo mchukuani.
Anategemea wa nje kuliko mimi.
Na yeye pia.
Simulisikia nikilia hata kwa chakula mimi nakula yake siku moja moja tu. Wengi huyu mtu bibi ya mtoto yangu ndio nasaidia.
Aliolewa ya nini?
Bibi ya mtoto wako
Si ulimweka karibu.
Shukuru.
Shukuru
Kuolewa ni kuchungia bwana.
Hii nitarudisha yaani uchukue huko. Sikuchukuanga kwangu ndio mnaenda tembea.
Basi nipatie officially sasa. Nipatie.
Sikupatie wewe.
Is that how you're speaking,
Wasasi wake.
Oh, unataka kumrudisha?
Huko wachukue huko.
Sitingiki hata ukinirudisha. Sitingiki.
Na mimi ukiregea kidogo, ukiregea kidogo. Hey, ukiregea tu kidogo.
Lakini
No, the way you people are laughing about this whole thing, you people are Hapana, hapana, hapana.
Are you expecting us to cry?
Dad, you're here disrespecting mom mbele yangu.
Na nimewin tena.
Ati oh, nitamchukua, nitaenda nimchukue.
I won't argue concerning that case again.
Then you're calling yourself my father.
Mimi kenye nataka vitu zangu.
Nyinyi ndio nani ananiandalia?
Nawauliza.
Kwanza wewe ndio unaniandalia kama mzazi wako.
Ukitupa mpira kiwanjani, unataka mpira iende kwa kicha kama mwingine aidake.
No, wewe nyamaza kwanza.
Sina chochote za kufanya na Mimi bora tu vitu na unadunishwa na nini?
Mbona mnanidunisha?
Wewe ni duni, nani anakudunisha?
Haya, kama unasema mimi ni duni wewe.
Unajua vile umeniongelesha na umeharibu miji yangu, mimi naona tayari miji yangu imeharibika.
Sio
Sasa tufanye aje sasa?
Hata kama mimi ni mzee, naweza kushika shati yako.
Imeharibika na hii mchawi.
Shika ndio hii.
Naweza shika.
Usijaribu.
Hebu Ah, hebu tulia.
Usijaribu.
Wewe, just because of you people, you guys.
Ya mtu namna hiyo na unataka
Just because of Wewe.
Unasema nani? Nani?
Hey, bwana nitalipa msichana. I promise you.
Hebu tulia. Tulia.
I promise you.
Nini mbaya?
Mimi ndio umenishika.
Si ndio wewe unadharau watu yangu, unaharibu haribu miji yangu imeharibika sababu ya wewe.
Sawa. Mimi ndio
Nikiwachia wewe huyu utachukua na hii
Mimi ndio umenishika, si ndio? Shika tena.
Ah, hebu hapana. Hebu tulia.
Shika tena.
Hebu mzae naomba tu. Hebu tulia.
Unakuanga na nguvu siku hizi ama ni ya kushtua watu?
Sawa, sawa. Hebu tufanye hivi eh. Unajua Naomba tufanye hivi eh.
Una nguvu ya kupigana.
Unajua hapa hatujakuja kuharibu. Kitu yenye iko hapa ni mzae pia juu kweli.
Ameharibu miji yangu.
Hapana, hapana.
Wacha.
Ameharibu bibi yangu.
Wacha. Please.
Ameharibu huyu anisikizi sababu ya nini?
Dad, just relax, please.
Wachana, wachana, wachana nayo, wachana nayo. Wachana, wacha, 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 wacha. Wacha, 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 wacha.
Unaona?
Mzee wacha.
Guy, hebu acha.
Nafikiri yeye bado ni kijana.
Ah, hebu acha. Sitaki mzae.
Just because of
Wote ni wazee.
Sasa hiyo ni kupigana, hiyo kuanguka chini hapo ni kupigana.
Guy, hebu tulia.
Ona muoga huyu.
Ah, tufanye hivi eh. Unajua
Mwanaume mwanamke.
Kama hutaki huyu, chukua huyo nimwachie.
Waoga ndio wanaishi maisha marefu.
Sikiza. Sikiza.
Ona huyu mwanamke.
Hebu tulia.
Mwanamke mwenye amevaa long ya material.
Waoga ndio wanaishi muda mrefu.
Guy. Sawa, waoga ndio wanaishi muda mrefu.
Mwanamke na alikuwa anaishi na wewe kama mwanaume.
Nimekuachia mama.
Sawa.
Unataka niumie niwache hii responsibility yote, niwache hii responsibility
Mwache
Sawa.
niwache.
Baba Kimberly tulia.
Basi ukitaka itulishwe, mama aseme ukweli.
Wewe ulikuwa na responsibility gani, Baba Kimberly?
Kwa hii mkutano tuko leo, wataenda na huyu ama ataenda kwangu?
Amue tu mama.
Sasa unaona vile mzee ashajam juu yenu.
Tulia, tulia tu.
Kasirika.
Unaenda wapi?
Sijaamua bado.
Hujaamua?
Mimi hata mkiamua muende muishi peponi. Mahali popote mnapenda. Free of charge.
Na mimi pia vile mmenisukuma hivyo, mnaona sina nguvu. Mnyonge ni anaishi muda mrefu, si ati sina nguvu. Jaribuni tena.
Mnyonge na unaenda kukufa.
Jaribuni tena.
Kwani unaenda kumuua?
Mbona nisimuue?
Sawa. Tufanye hivi eh. Unajua mimi hapa sasa tukiendelea hivi hakuna chenye tunafanya.
Tukiendelea hivi hakuna Ita nani?
Mama amesema hajaamua. Mimi ni nini sasa bro, ni nini shida?
Najua.
Unataka kupiga je?
Wewe hata naweza mpiga nikuunganishe na yeye pia.
Lakini huyu mtoto yako hakuna neno leo, msimroge vile nilisikia jana.
Uunganishe nani? Jaribu kuguza hata hivi.
Eh, watu wanapenda
No.
Nilikuwa karibu
kuroga.
Hebu
kuoa yeye.
Huyu ako na baba yake mwenye anatetea, wacha aendelee kutetea baba yake.
angalia bado angalia baba yako anakupenda.
Endelea kuniguza hata hivi.
Okay, nanipenda lakini chenye inaniuma Jay
Jaribu
Eh.
ya kwamba nyinyi watu your intention is to make these people to break up surely.
kuguza hata hivi.
Gavin,
No, it is not about breaking up.
Nani ana break up?
Gavin,
Alafu wewe unaungana na mama yako mnataka ndio.
Why don't you see the mistakes of your father and your mom?
Haya.
Mama hata wewe mwenyewe sasa najua already
Haya.
Gavin,
Si mimi ni kola yangu.
intention yako tayari
Gavin, Gavin,
Hii
ushaondokea huko.
Gavin.
ni shingo yangu
Nishaondoka.
You're calling myself
mmeshika. Sawa.
Hebu tulia.
your sibling, right?
I'm no longer there.
Watoto wenye wako hapa ni mimi na wewe. Si ndio? You're my brother, I'm your sister, right?
Yes, yes.
I want you to help me with something. Si unataka to solve this story?
Can you greet each other?
I am not greeting him.
Relax.
Kwa heshima yenu nyinyi nyote, I am not greeting him.
Okay, just speak up.
I want you to talk to your mom and tell her to tell your father ambaye alikulea the truth.
Decision is from her, not me.
I make a very rightful decision because the same vile anaongea hivyo, it is so wrong. You see this same same man ako hapa anatetea. Whatever he has done to my mother, he's going to do it to her 10 times, even
Kola yangu vile imeshikwa hivi.
Afanye tu.
100.
Afanye tu. Mimi sina shida. Wewe solve na huyu, lakini mimi na wewe
Alafu wewe pia mama yako anakuja
Pesa yake.
tumewachana.
kunishika, alafu unakuwa attached na yeye mnanishika.
We are no longer husband and wife.
Ndio ulainiwe.
Hatuko pamoja.
Na wewe
Nani alaniwe?
Ah, huyu msichana yako ni mzuri sana.
mzee, wacha nikwambie.
Stop pointing at
Amenisaidia
Hebu
people.
kunilinda.
Una point point watu
tulia.
Mzee, wacha nikwambie.
nini hapa?
Look at you.
Huyu sababu
Akini sasa msinishike.
Very indisciplined, very responsible.
nimehurumia sababu ya huyu.
Eh.
Nikifikiria huyu siwezi pigana wewe.
Msinishike sasa akinini?
Nani anakushika?
Ukifikiria Kimberly.
Wewe huwezi ukapigana.
Nikifikiria Kimberly.
Eh, ni msichana mzuri.
Ni mzuri sana.
Eh.
Unakuanga na nguvu siku hizi.
Ni sawa.
Kwa hivyo ni msichana mzuri unataka kuoa mama yake.
Hasira yangu ni imechelewa. Ningefanya hivi na hasira yangu ni imechelewa.
Wacha tulia. Tulia. Tulia.
Angalia, look at
Tulia.
Mama
yourself. You
Imechelewa kabisa.
yake mimi simuoi, mama yake
are not even ashamed.
Sawa, tulia.
mimi sijauliza.
Na mbona unarudi upande wao sana?
You are not even ashamed of yourself.
Mama yake hawezi oleka kwangu.
Look at the things that you are doing.
Eh.
As a man, you should see a way of looking for your own man.
Mm.
Si ati unaenda kwa wanawake ukipora pora pesa.
Sasa nimetoka wapi?
Plus your son unamraise the same way.
Sasa nimetoka wapi?
Umetoka wapi? Si wewe umetoka tu kutembea tembea kwa hizi mabao.
Hiyo tenda nimewini, tungekuwa na wewe ningewini hiyo tenda.
Umeenda umewini tenda ya nini?
What is the solution for this meeting
Jiangalie.
Eh.
Okay, now mimi kitu yenye hapa.
now?
Wewe have a good look at me.
Eh.
Mimi na wewe
Sawa.
Vile huko sio ni mkono yangu.
tumewachana.
Sawa basi.
Sio unaona sasa?
Pesa niko nini?
Tulia. Tulia.
Mkono yako ya?
Tulia.
Eh.
Naomba nisikize, naomba pia mnisikize.
Tuendelee.
Yeah, juu Gavin hata kama unasema mimi nimekuja kuharibu, wewe ndio ulinitafuta kutoka after kutoka airport.
Sikujua kumbe intention ya hii kitu ilikuwa ingi.
Sawa sawa. Now, I want us to do this, eh? Wewe umesema uliwin tenders, ndio? Utachagua nani kati ya huyu na huyu?
Nakufagia pesa za watu.
Mimi ni well-wisher.
Aseme
We sema tu mwenye utachagua.
Mimi ni well-wisher, hey.
sio kutangaza watu wanatuma watu wanapigana nyuma yake.
Dad, you're not calling yourself a well-wisher.
Eh, chagua tu.
Hata unaona hata huyu ameshika esophagus.
Aseme.
Si ameshika.
Ah, ni sawa.
Hata yeye.
Eh, haina. Sawa.
Hata yeye namchukua.
Eh, unamchukua.
Eh. Ndio nini niwagharamia yote. Wananiona aje? Wananiona aje? Alafu my own daughter pia anaungana na mama yake wanataka kunifinyilia.
Wacha kupoint mtoto wangu na wacha kumuita your own daughter.
Sio umekosea.
Sawa.
Sisi ni
Na si yeye ndiye
Sawa
ndoto yake
alimzaa.
basi.
surely.
She's no
Si ni
Naomba
longer your daughter.
msichana yake.
Amekosea.
Gavin.
For the sake of peace and
Amekosea watu wake.
Gavin, naomba.
harmony.
Si ni msichana yake kwani wewe na usishinde
Unaona?
Yake gani?
kuniita ita hapa na wewe.
Hebu naomba tutulie.
Unaona labda
Wewe acha kuniita ita sasa hapa na wewe sasa.
Nimeuliza your dad. Imagine. Eh.
hata mimi sijasema.
Mm.
Si leo ndio umejua baba ya huyu ni nani?
Mm.
Ni ndio umejua huyu ndio baba yako.
Mm.
Sasa wacha kuita Kimberly mtoto wako.
Mm.
Eh.
Sasa mimi nimeuliza swali tu na
Maybe kuna kenye hujui. Eh.
Oh.
Just the same way.
sikiza.
Oh.
Eh.
Sasa mumeniita nikuje.
Sawa. Sina ubaya. Sawa sawa.
Ndio mmeniita nikuje.
Naomba useme tu.
And you know what you must know, I'm very destructive, eh?
Mm.
Destructive.
Kama hiyo ndio mmeniita hapa, wacha hiyo vile mnanishika saa hii.
Nobody is good. Venye unatuona hapa kuna mtu mzuri.
Eh, sawa.
Oh, sasa si mimi si mbaya, sasa nyinyi ndio wabaya.
Eh.
Wewe
Yes, we cannot become
Sawa.
Kisirani maliza hivi vitu zako hapa haraka haraka
bad.
Kwa hivyo hiyo
bwana.
Na Baba Kimberly, mahali tumefika, mimi nataka tu daktari ndiye aitwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu title deed nilishafanya nini pata.
Mambo na daktari mnapenda.
Ushapata. Oh, na.
Mimi nataka mzidi kuniletea vitu zangu tuachane na nyinyi.
Mm.
Hii drama yote mimi siipendi.
Mhm.
Nataka tuwachane na tuwachane for good.
Ati daktari itwe.
Mm.
Haitakusaidia, hiyo haitakusaidia anymore.
Atanisaidia.
Haitakusaidia. Let
itasaidia.
Atanisaidia.
me tell you one thing.
Utajikuna mbaya.
Atanisaidia.
Stakabadhi yenye mimi nimeweka signature yangu, hata daktari akuje alale,
Mm.
Sasa dadi wacha
apayuke, aevaporate, hautapata.
Mm. Mm.
Nitapata.
I'm telling you, wacha huyu daktari yako akuje.
Uliza kijana yako.
sasa acha ni kwa
Unajua wewe ndio ulituma kijana yangu inajikuna. Sasa wewe ukikataa kutii maneno utajikuna more than you.
Basi wewe kujikuna, wewe ndio namba mbili, wewe ndio utajikuna namba mbili sasa.
Mimi daktari si haina neno na mimi, wewe ndio unatembea na bibi yangu.
Unajua wale watu wanapenda maneno ya udaktari, udaktari, udaktari.
Tulia huku.
Saa yote wanakuanga wachawi.
Mimi hamwezi nitisha, hamwezi nitisha na maneno ya
Sawa,
Sijachukua bibi yangu
daktari.
ni sawa mzee.
hata siku moja.
Hamwezi nitisha.
Wachana na hiyo kiburi yako, utatishwa na
Hey, mnajua mahali nimekanyaga.
Haya.
Na mguu yangu hivi nikikanyaga kanyaga.
Sema ukweli yake hiyo ya kurukaruka.
Oh.
Mwite daktari.
Ni sawa.
Tuone.